Ni mashaka. Adui mwingine wa imani ni hofu, na adui mwingine wa imani ni kuto kutoa sadaka katika ibada yoyote unayofanya. Ndio maana mtu yoyote aliyeko hai kiimani akifanya ibada halafu hajatoa sadaka, awe nayo au asiwe nayo, huko moyoni huwa ana amani, anaona kabisa ibada kuna kitu nimemiss. Naeleweka anachozungumza? Huyo ni mtu ambaye yuko hai kwenye imani. Kama uko hai kwenye imani wala utapata shida. Lakini kama uko hai kwenye imani ukafanya ibada vizuri na ikawezekana siku hiyo au kuwa na sadaka na haujaitoa au ulikuwa nayo hujatoa na imani yako iko safi, utasikia huku pana kuhukumu kwamba ibada yangu imepungukiwa. Kuna kitu unaelewa? Itaua imani yako haraka sana hivyo vitu. Kwa Mungu anapenda watu wenye sifa hizi. Hapa mwisho tumefikia wawe watoaji wa sadaka, lakini pia akasema kuto kuomba kwa ulegevu. Mungu anachukia sana mtu anayeomba kwa ulegevu. Mungu anachukia sana. Hivi rafiki, nikuulize swali moja simple tu. Hebu naomba mtu mwenye chupa tupu, naomba chupa tupu nitoe mfano fulani. Naomba chupa tupu. Naomba chupa tupu nitoe mfano uweze kunielewa. Naomba watu wawili hapa mbele. Kimbia hapa haraka mara moja. Nitoe tu mfano fulani upate kunielewa. Okay. Njoo piga magoti hapa wewe. Haya. Na wewe sogea hapa. Naombeni muelewe hichi kitu ninachokifundisha hapa. Unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Na wewe?
Rosemary.
Rehema na nani? Rehema amebeba nini? Rehema amebeba nini? Naomba mtu mwenye shilingi 10,000. Tenda haraka. Kimbia hapa. Nifanye kitu fulani uweze kuelewa. Kwa nini nakwambia habari ya kutokuomba kwa ulegevu? Hii ni nini? Tunahitaji kisha kuja kanisani. Inaitwa? Umesema unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Rehema ni adui wa nani? Rehema ni adui wa nani? Sio wewe lakini. Sikunje uso. Haya, Rehema ni nani? Ni adui wa Rehema. Anamtaka Rose amweke wapi? Kuna kitu mnaelewa? Rehema anamtaka Rose ili amweke kwenye chupa. Atakachokifanya hapa, kwanza hapa alipo amefanya nini? Hapa alipo amefanya nini? Kupiga magoti maana yake ni nini? Ni unyenyekevu. Kuna kitu unaelewa? Maana ananyenyekea kwa miungu yake. Ananyenyekea kwa miungu yake, msaidie. Maana yawezekana ameona nyota ya huyu ikija kwake anaweza kupiga hatua. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Nyota yake huyu hii ikija hapa amepata kila kitu huyu. Kwa hiyo hapa ameona asiende mbele za miungu yake mikono mitupu, ameshika nini? Kifungu cha ngapi kinasema uwe mtoaji? Kifungu cha ngapi? Hatuko pamoja eh? Kifungu cha ngapi? Kifungu cha sita. Ametaka kumweka huyu kwenye chupa, lakini hajaenda mikono mitupu. Anaingia hapa. Sasa hebu kaa rohoni vizuri. Toa hii. Sawa. Haya, hapo tunamuona vizuri. Haya. Sasa hapa hivi wakati unaomba unaangalia. Haya, uso wako unakuwa katika hali gani wakati unaomba? Haya, twende sasa. Nataka ufanye kitendo cha imani cha kufunga sasa macho kama unaomba hivi. Lakini unaomba kwa Nafsi ya huyu, si ndivyo? Nataka uelewe kitu hapa kitakusaidia sana. Haya, twende.